Siku nyingine tena, siku ya kufanya deliver za picha mbao kwa wateja wangu bila kuchoka, kwa sababu weekend inaenda kuanza, basi nikasema hata nisiache hii siku inaisha hivi hivi. Basi kama kawa kama dawa bila kuchoka, nachukua picha zangu hapo kama kawa kama dawa, zimeandaliwa vizuri kabisa. Mteja wangu kapendeza mwenyewe, ananoga, anavutia. Siweka hapo usongo, nirekodi rekodi kidogo, nirekodi hapo, nikaonyesha hela. Sasa ukiwa na hela kama hizo nilizozishika mimi ndio utaweza kuzipata hizo picha. Okay, acha tupeleke picha kwa mteja. Leo nina mapicha mengi mkononi, sio mifuko mawili, afu ndani kuna mapicha mengi kinoma, nimeyabeba mazito. Umeona mchana kupe, jua kali, mwenyewe nimechoka, naji snap snap, sio kuji snap. Nimepanda zangu daladala kama kawa. Nauli jelo mimi nina 2000 mwanangu. Sasa nikaona hii mali hapa, hii mali nzuri. Ah, huyu jamaa ananizuia hii mali imekula kama punda milia punda milia. Sikuwa na uhuru sana wa kuitazama sana, ila nilivutiwa nayo kiukweli. Anyway, tuachane na mambo ya barabarani. Okay, twenzetu winga hapa picha mbao. Nilikuwa bado sijajitambulisha, Stefano Stefano. Okay, sasa baada ya kufika, nikafika hapa mitaa fulani, nikakutana na huyu tajiri yangu. Huyu tajiri yangu anagubu sana. Nikampa picha zake, alikuwa anataka picha kama mbili hivi tatu. Ya, anagubu. Kwa hiyo alikuja amevaa hiyo nguo nyeusi kama ametoka msibani. Nikasema anyway, ngoja nimpe mizigo yake. Ubaya huyu tajiri yangu anapenda sana kununa. Basi nikamwambia, ah, bwana utaongeza hela bwana, hela ya delivery. Amenuna hapo, anadai chenji, hataki kuelewa kabisa, hataki, usinirekodi, usinirekodi. Sina nini. Basi nikamwambia okay, poa, nitakupa hela yako na chenji yako. Okay, kama kawa kama dawa, nikachukua zangu boda, mapigo na mwendo. Nimeshika, nimebeba mzigo wa nanili mteja mwingine nampelekea kwa boda. Pita zangu ndani ndani huko Mabibo huko sijui wapi, hata sipaelewi. Mi naenda tu, naambia boda nipeleke Buza kwa MPALANGE kwa huyo, napeleka zangu sasa picha huyo bila kuchoka. Sasa hapa naenda kuwapa story ya kwa MPALANGE. Kwa MPALANGE bana ni bondeni yani ni sehemu ambapo kuna kisima watu wanachota maji. Ni kisima cha muda mrefu sana. Watu waga wanachota chota maji nini, watu wanaishi huko. Kuna tena anacheza cheza mavyombo huko. Ah, kwa na majirani wengine wanakera. Okay, tuendelee. Watu wanaishi huko. Kwa sasa huko kwa MPALANGE yani ni kama matakoni mwa jiji la Dar. Yani pembeni huko, Buza huko pembeni kabisa. Watu wanaishi, watu wanafanya biashara zao nini, na pana maendeleo sasa hivi. Kwa sasa kule kuna asili ya maji maji nini, tope tope nini. Ila naelezea hii story ya mwenyewe nacheka. Kuna asili ya maji maji tope tope. Kwa sasa huku sasa kwenye mitandao yenu ya kijamii huku mkaleta ile mentality, oh, kwa MPALANGE, si kwa MPALANGE nini, oh, si mara kwa MPALANGE lile, oh, si na nini nini, oh. Nimekuwa na mentality tofauti tofauti. Na hapo sasa ndio ilikuwa wakati wa usiku, niko eneo la Buza kwa MPALANGE. Hapo na rekodi rekodi kwa wanaopajua hapa, washapajua hapa kwa MPALANGE sehemu gani. Yes, hapo ni karibu na mwisho, nimerekodi mzigo wangu wa delivery. Huko juu unakuwa kama unatokea Tandika huko au Buza, njia panda ya Buza. Yes. Nikachukua bajaji. Huyo nimeenda zangu kwa MPALANGE na pelekea mteja sehemu nyingine, naenda zangu Tandika. Nimechukua bajaji cha. Nikaa natembea. Nimeshika mzigo wangu, nimechoka. Yaani mchana mpaka usiku nafanya delivery. Pesa yangu ngumu. Mwanamke anayekula hela yangu. Kazi ipo. Huyo napeleka zangu picha mwenyewe. Hapo hapa Tandika hapa katikati ya barabara Tandika muuni huyo. Mi na mzigo wangu wala sikati tamaa hapa katikati ya watu nakatiza nini pa. Huyo nampelekea mteja mzigo wake bila kuchoka. Watu wanatoka zao makazini nini safi.
Ndo maisha yetu wa Bongo. Na mimi wao wanatoka makazini, mimi naenda kazini kupeleka picha mbao bila kuchoka, yaani bila kuchoka. Taratibu huyo, kuna kinini iko si kibajaji bajaji hivi, bajaji vinasumbua mjini siku hizi, hivi si vitoyo gani, si vinauzwa bukubuku, si bukujero. Anyway, nikawa nimefika, mteja wangu kanipigia, nipo upande huu nifuate. Ah, mtoto wa kike bana, taabu kweli kweli. Basi nikawa namfuata, natembea natembea usiku kwa usiku, kivuli changu. Nikafika bwana, ha bwana, picha si zikamfikia tajiri. Akawa anaziangalia, hey, jamani nimependeza, hii nimevutia, hii picha nzuri. Kaambia ah, ndo maisha hata hivyo mwenyewe mzuri. Ah, asante, asante. Nikasema na asante kwa kuja kutengeneza picha kwetu sisi, asante sana, asante sana. Basi kwa kuwa kiza kimeingia, nikapanda zangu kwenye daladala, nimechoka mwenyewe kama dawa, narudi zangu sasa mtaani kwangu na kupumzika. Na hapo ndo kama mnavyoona watu wote wamechoka, wanarudi majumbani usiku tayari, na ndo weekend. Okay, acha tukaenjoy. Kwa herini. Kwa mahitaji ya picha nina sawa na sawa na sawa. Kwa mahitaji ya picha mbao cheki hapo 0629909737, utakuwa umetisha. Tutakuletea picha popote ulipo kulingana na siku za delivery zikipangwa. Yes, kwa bei nyepesi kabisa. Naam, leo sitaki kuzungumza sana, mpaka hapo inatosha. Winga wa picha mbao hapa, Stefano Stefano.
Je, wewe ni mfanyabiashara? Kama jibu ni ndio, basi habari njema ni hii. Unahitaji biashara yako ionekane na maelfu ya watu kila siku? Na je, unahitaji njia rahisi ya kuongeza wateja kwa haraka? Bongo Source tupo kwa ajili yako. Tunakupa nafasi ya kipekee ya kutangaza biashara yako na bidhaa nyingine mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi na ushawishi mkubwa mtandaoni. Kupitia Bongo Source, fikia wateja wengi mtandaoni. Tangaza nasi kwa bei nafuu na matokeo utayaona kwa haraka. Wewe mfanyabiashara, pata nafasi ya kuonekana na kufahamika zaidi na biashara yako kukua na kupata wateja wengi mtandaoni. Jiunge na familia ya Bongo Source leo na uongeze wateja wengi kwenye biashara yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0747 69 20 64, barua pepe alphatzben@gmail.com. Bongo Source, sisi ndio wakombozi wa biashara yako. Karibu tukuhudumie na tukuongezee wateja rukuki.